Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa nchi zilizokuwa zikinufaika na mfuko wa maendeleo ya milenia MCC ambazo zilikuwa zimeelekezwa katika sekta ya nishati endelevu, ambapo Tanzania inasema kusitishwa kwa zaidi ya shilingi trilioni 1 ni pigo kwa nchi, hasa katika sekta ya nishati.
Tunapeleka umeme vijijini ili kule vijijini sio tu vijana wetu ambao sasa tunawasomesha bure waweze kusoma vitabu vyao baada ya kutoka shuleni, sio tu hospitali zetu ziwe na x-ray, lakini pawe na umeme ambao ni affordable. Sasa kutunyang'anya pale walipotuambia tunawapeni hela wakatutamanisha za umeme, ni kwamba wanafuta pale ambapo maendeleo yetu ndio yamejikita.
Mwanadiplomasia huyu ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni nchini anasema ni kweli kikao cha bodi ya MCC kilichoketi Machi 28 mwaka huu akikuwasiliana na Tanzania kuhusu sababu zilizotajwa na bodi hiyo ya MCC zilizosababisha kufikiwa kwa uamuzi huo, ambazo ni pamoja na kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar na kushindwa kuifanyia marekebisho sheria ya makosa ya kimtandao. Lakini anasema haya ni matokeo ya nchi kuwa tegemezi.
Tunaweza tusizibe pengo hili kwa mara moja, lakini hii ni shule, ni lesson tumepewa. Na hili ndio siku zote tunasema kwamba usitegemezi huu una matatizo, na kama tunakwenda kuwaeleza watoto shuleni, mfano wa kutoa matatizo ya tegemezi ni hili.
Serikali imeahidi kuangalia namna ya kuzidi kuimarisha bajeti ya serikali kwa kutazama vyanzo vipya, huku ikisema kasi ya ukusanyaji wa kodi itaongezeka pamoja na mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, ikiwa ni pamoja na kuzidi kuimarisha demokrasia hapa nchini. Haya yanakuja wakati nchi ikijiandaa kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Wakati huo huo pia tunaambiwa kwamba nishati ya umeme ndiyo muhimu ambayo inaweza kuifanya nchi ikafikia lengo la kuwa nchi ya viwanda kuelekea kwenye uchumi wa kati. Kutoka jijini Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.